Mimi na provide kila kitu. Na provide kula, na provide kupanga. Tunapambana sana. Si kazi zetu tunafanya kazi kwenye kazi zetu ni ngumu sana. Umeelewa? Napambana yani, umeelewa? Nimebeba majukumu mengi lakini sijataka kusema hata siku moja niseme kwamba jukumu moja nilitupe au nifanyeje. Sijawahi hata siku moja kufanya kitu kama hicho. Na provide mtoto akifanya hivi nataka, akitaka mimi nafanya hiki nafanya hiki. Naomba bana nipe ule uhuru tu. Sio kwamba mimi nashindwa kwenda labda kushtaki mbele za watu, mbele za sheria au za nini. Najaribu kuongea na wewe kama mzazi mwenzangu, hata kama tuna tofauti, lakini haimaanishi kwamba mimi na wewe tuna yani tushindwe kuongea kwenye hili swala. Najaribu kuongea naye, namwambia bana, mimi naomba unisaidie mtoto wangu wa mimi awe anakuja at least hata Jumamosi na Jumapili. Umeelewa? Jumamosi na Jumapili ile kama anaweza akawa anakuja nyumbani anafanya hivi, ananiambia mimi mwanangu hawezi kuja hapa, labda mimi mama yake nifariki.
Kwa mtoto hujamuona for how long mpaka dakika hii?
Mimi mtoto wangu nikitaka kumuona mpaka niende kwa baba yangu. Kwa baba yangu, kama baba yangu akiwa yupo, mtoto labda yuko pale, inabidi niende tu hivyo hivyo. Pale pale.
Uliwahi kushuhudia nini kwenye utoto wako wakati unakuwa, swala la vitu kama hizo kwa mzazi wako labda wa kike? Aliwahi kupitia situation ya kunyanyasika na ukiwa unashuhudia? Pole.
Babe, come on. Babe, you're strong.
Don't cry.
Babe, come on.
I don't know, maybe sometime.
Babe, come on.
I don't know, maybe sometime mwanangu naye anaweza kaja kanichukia hivyo hivyo kama mimi. Mimi nashuhudia matukio mabaya sana, japo kwa mama yangu hapendagi mimi kuongea kwa sababu kuna watu wanakuwa wanafuata wanamwambia mwanao hiki na hiki, na sasa mama yangu labda atakagi kila mtu ajue labda situation alopitia. Mimi nimeona matukio mabaya sana.
Matukio kama yapi?
Matukio nimeona mabaya sana, umeona?
Pole.
Nimeshuhudia matukio ambayo mama yangu naona kabisa anapigwa, anapasuka. Anapigwa na maspana. Anapasuka kabisa. Mamangu anahangaika.
Pole.
Sasa mama yetu si
Pole pole Lukamba.
mimi mama yetu ametulea kwa tabu sana, yani tabu sana yani. Tulea tabu sana yani. I'm sorry mama, nazungumza lakini sikupenda kuzungumza ya mambo, lakini mamangu mimi amefanywa vitu vibaya sana. Vibaya sana. So nahisi yani hii inanipelekea mwanangu maybe anaweza akaja akanichukia na mimi kama mimi nilikuwa nachukia.
Alikuwa anafanya hivyo alikuwa ni babako.
Mwanangu mimi ameolewa ndoa mbili. Ndoa ya kwanza aliolewa, mzee wetu ikaenda hatua akapotea ghafla bila kufanya, yani from nowhere tu akapotea. Kwa tukabaki njia panda yani.
Okay.
Yeah, tukaishi maisha magumu sana yani. Maisha magumu sana. Kafikia hatua mama akawa anauza nguo zake ili sisi tuishi. Tukawa tunauza, anauza nguo, anaanza akatutuma, nendeni sehemu fulani, mnaenda tunauza nguo.
Pole Lukamba.
It's enough. Next question.
Pole.
Lovey dovey.